Leo tunaingia sehemu ya pili ya lile somo la upako wa Alpha na Omega. Na leo tutaenda kuangalia kipengele kingine ambacho kinajifunua kama laana. Laana ni nguvu ambayo inamzuia mtu kufanikiwa. Na leo tutaenda kuangalia laana ambazo zimetegwa kwenye majira fulani katika maisha ya mtu. Na tutaenda kuangalia namna laana inavyoweza ikafuatilia kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Na kwa neema ya Mungu, wiki ijayo tutapata nafasi ya kuweza kuomba kinyume na kila laana ambayo inazuia kukamilisha vitu vyetu kwa namna ambayo Mungu ameikusudia. Na leo tutawatumia familia ya Eli kama case study ya kuweza kujifunza namna laana katika ulimwengu wa roho inavyoweza ikamzuia mtu pale ambapo anatakiwa kukamilisha vitu vyake. Anashangaa, anaanza vizuri lakini anapomaliza anamaliza vibaya. Naomba tufungue kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya pili. Tutaenda kusoma mstari wa 31 mpaka 32. Na tutasoma neno la Bwana kama lilivyoandikwa. Neno la Mungu linasema, angalia, siku zinakuja nitakapokata mkono wako na mkono wa mbari ya baba yako, hata nyumbani mwako hata kuwako mzee, nawe utalitazama teso la maskani yangu. Katika utajiri wote watakaopewa Israeli, wala nyumbani mwako hata kuwako mzee milele. Unajua kuna familia ambazo mzee haruhusiwi kuwepo, watu wanashangaa. Kuna familia ambazo kuna laana ambayo ina operate, mtu haruhusiwi kufika umri wa uzee, anatakiwa kufa akiwa kijana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kabla hujaangalia hapa, nataka ufahamu hii story. Hii story inazungumzia Kuhani Eli ambaye ndo alikuwa mlezi wa madhabahu. Na huyu Kuhani Eli alikuwa na watoto wawili, Hofni na Phineas. Na hawa watoto wawili ndo ilikuwa chanzo cha kuleta laana katika familia ya Eli. Unatakiwa ufahamu, unapoona laana yoyote inatokea katika maisha yako, there must be a source. Lazima kuwe kuna chanzo cha hiyo laana. Laana haiwezi ikatokea bila sababu. Ukiona kwenye familia yenu watu wote wanakufa kwa magonjwa, maanake kuna chanzo cha hayo magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Atokee kwa bahati mbaya. Ukiona watu wote kwenye hiyo familia wakifika miaka 40 wanapata kisukari, maanake there is a source, kuna chanzo cha hicho kinachotokea. Sasa hawa watoto wawili wa Eli, Hofni na Phineas, hawa laana yao ilitokana na sadaka ambayo walikuwa watu wanaleta hekaluni. Katika kitu ambacho kuhani yoyote au mtu yoyote anatakiwa kuwa nacho makini sana ni kwenye eneo la sadaka. Kipindi hicho sadaka zote zikiletwa za wanyama, wanatoa vile viungo vya wanyama afu vinatokoswa au vinachemshwa kwenye sufuria. Na vikiisha chemshwa, baada ya kutolewa sadaka, kuna portion ambayo inabaki kwa ajili ya makuhani. Lakini hawa jamaa walikuwa hawasubiri hiyo sadaka Mungu aipokee kwanza. Walikuwa wanaenda na uma wenye meno matatu. Wanaenda, watakuwa walikuwa wanachukua kidali hao. Sio unajua kidali kina steki. Wanaweza watakuwa walikuwa wanatafuta kidali. Wanasema wanaenda wanachoma, wanachukua ile nyama. Alafu hawa watu wakiwaambia subiri kwanza hii sadaka ipokelewe na Mungu ndipo muiguse hii sadaka, wanakuwa wakali. Hujaiona makuhani wanaokuwa wakali kwenye sadaka? Yaani wenyewe wanataka sadaka tu, hawafuati protocol. Sadaka ina protocol, namna ya kupokea, na ina utaratibu, imetolewa kwa maelekezo gani.
Hata mimi kuhani nikipewa sadaka ambayo inatakiwa kutumika kwenye kitu fulani, nikaidivert, kuna kasi ambayo inakuja kwa huyo mtumishi. Ndio maana nakuwa sensitive sana mtu anavyotoa sadaka, ameitoa ameielekeza kwenye nini. Ukilielewa hili somo hautapokea sadaka kirahisi rahisi kama Gehazi. Gehazi aliona yale mavazi mazuri yanavutia, akasema huyu Elisha vipi anakataa haya mavazi? Akazunguka akaenda kwa Naaman. Alipoenda kwa Naaman, kumbe ile sadaka ina ukoma ndani yake. Kwa hiyo hawa jamaa walikuwa wanacheza na sadaka ya Mungu. Ndio dhambi kubwa ambayo walikuwa wanaifanya hao makuhani. Hawafuati utaratibu, wanafahamu namna utaratibu unavyotakiwa kufanyika, lakini wanaenda kinyume. Eli akawaita watoto wake wawili, Hofni na Phineas, akawaambia mtu akimkosa mwenzake Mungu atamhukumu, lakini mtu akimkosa Mungu ni nani atayemtetea? Maana yake kuna dhambi za aina mbili. Kuna dhambi ambayo ukitenda unamkosea Mungu moja kwa moja, ambayo iko associated na sadaka. Kuna watu vita wanaopitia sio mizimu, ni Mungu mwenyewe. Ndio maana Eli anafahamu katika utumishi wake wa ukuhani, anafahamu mtu yoyote anayecheza na sadaka amecheza na Mungu moja kwa moja. Ndio maana Eli akawa anawaambia watoto wake, ujue ukimkosea mwenzako, dhambi ya kumkosea mwingine unaweza kuomba rehema ikasamehewa. Lakini dhambi yoyote ya kucheza na sadaka ni dhambi ambayo inamuhusu Mungu moja kwa moja. Sasa imagine ndio huyo mtu amekuja kwako anaambia ukemee mapepo, kumbe ni Mungu. Unakemea, na kama una macho ya kiroho unakemea, kumbe ni Mungu anamtandika. Katika eneo ambalo Mungu hawezi kumwacha mtu ni eneo la sadaka. Na neno la Mungu linasema akawaambia wametenda dhambi kubwa machoni pa Mungu. Kumbe dhambi zinatofautiana. Watu wanasema hamna dhambi ndogo wala kubwa, lakini neno la Mungu limesema wametenda dhambi kubwa machoni pa Mungu kwa sababu ya sadaka walizokuwa wanazichezea. Na akasema wameidharau sadaka ya Mungu. Na sehemu nyingine niliposhangaa anasema wamewakosesha haki watu wa Israeli. Manake mtu anayecheza na sadaka yako ambayo umeitoa kwenye eneo fulani, aishi tu kucheza na sadaka, anacheza na baraka zako. Katika mtu ambaye unatakiwa kumwogopa na kuwa naye makini, anayechezea sadaka zako, kwa sababu akichezea sadaka zako amecheza na eneo lako la baraka, amedivert haki yako. Kwa mtu yoyote ambaye anacheza na sadaka ndani ya kanisa, anadivert baraka za watu ndani ya kanisa. Manake hiyo katika ulimwengu wa roho ni system ya falme na mamlaka. Mtu anayetumika na nguvu za giza kudivert baraka za watu kupitia sadaka. Hujaiona kuna watu wameokoka maeneo yote, lakini kuna fedha hawajaokoka. Ananena kwa lugha, lakini mpe fedha utajua kama ananena kwa lugha vizuri, amejazwa na Roho Mtakatifu au la. Na neno la Mungu linasema baada ya Eli kuwaita, alipowaonya Hofni na Phineas, neno la Mungu linasema hawakuisikia sauti ya baba yao kwa sababu Mungu alikuwa amekusudia kuwaua. Ukiona unapokea onyo alafu ulisikii, ujue kuna kitu kinafuata mbele yako ambacho hakuna yoyote anayeweza kukizuia. Ukiona mara ya kwanza sauti ya baba imekwambia usifanye hivi, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, bado unaendelea kufanya, maana yake katika ulimwengu wa roho kuna kitu Mungu amekusudia kukipiga ambacho hakina budi kutokea kwa majira yake. Hawa watu Mungu alikusudia kuleta mauti katika familia yao. Kwa sauti yoyote ya kuwaonya, ya kuwakaripia kwao walikuwa hawana uwezo wa kuisikia, kwa sababu Mungu alikuwa hana budi kuwaua wale watu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unatakiwa kuwa makini ukiona hausikii sauti ya unayokaripiwa, au unachukia kwa sababu ya kukaripiwa, unachukia kwa sababu ya kurekebishwa, kuna kitu kimekusudiwa mbele yako ambacho hicho kitu hakuna mwanadamu anaweza kukizuia. Hawa jamaa wanaambiwa Hofni na Phineas, alafu wakawa wanatembea na wanawake ambao wanatumikia Mungu katika malango ya hema. Wana kesi mbili, ya uzinzi na kesi nyingine ya kula sadaka. Kwa baba wao anaongea hawasikii.
Wanaona huyu mzee anaongea nini? Kwanza umri umeenda. Huyu mzee ni outdated. Mungu alikuwa amekusudia kuachilia pigo juu yao. Ukiona mtu unamwelekeza kitu mara ya kwanza, mara ya pili asikii, ujue kuna kitu kikubwa kiko mbele yake. Sasa nilikuwa nataka ujue chanzo cha hii laana ya hawa watu. Alafu na sasa nataka tuangalie, turudi kwenye neno. Neno la Mungu linasema akatumwa mtumishi asiye na jina, hajatajwa kwenye Biblia, anaitwa nani? Anasema mtu wa Mungu akaja kwa ajili ya kutangaza hukumu katika nyumba ya Eli. Neno la Mungu linasema akawaambia hivi, angalia siku zinakuja nitakapokata mkono wako na mkono wa mbari ya baba yako, hata nyumbani mwako hata kuwako mzee. Hii laana ilianzia kwa Ofni na Phineas, ilianzia kwa Eli, lakini haikuishia kwa Eli. Angalia anaposema, anasema hivi, siku zinakuja. Maana yake hii laana haijaishia kwa hawa watu, itaendelea kutembea katika hii familia. Na anasema nitakapoukata mkono wako na mkono wa mbari ya baba yako. Anasema nitaukata mkono wa nyumba ya baba yako. Sasa unauliza hao watu kwenye nyumba ya Eli wengine walifanya nini? Wengine hawajafanya hilo kosa. Lakini kwa sababu wako connected na viuno vya babao, lazima kile ambacho kinaendelea kwa baba lazima kiende kwenye hiyo generation. Ndio maana neno la Mungu linasema nitaukata mkono wa mbari ya baba yako. Kuna vitu ambavyo vinatokea kwako sio kwa sababu ya dhambi uliyoitenda wewe. Ndio maana katika kitabu cha Maombolezo anasema wazee wetu wametenda maovu hawako, lakini sisi tumechukua maovu yao. Sasa laana ilihusisha watu wawili, Ofni na Phineas, lakini ikaingia kwenye mbari ya nyumba nzima ya upande wa baba wa nyumba ya Eli. Kwa hiyo yoyote aliyekuwa anatoka kwenye viuno vya Eli, kwenye viuno vya Ofni na Phineas, kitu alichokuwa anazaliwa nacho, alikuwa anazaliwa na ile laana. Kwa sababu laana inaweza ikasababishwa na mtu mmoja, lakini ikatembea kwenye familia nzima. Inaweza ikasababishwa na mtu mmoja, lakini ikatembea kwenye ukoo mzima. Inasikitisha, wamekula sadaka Ofni na Phineas, lakini anasema katika mbari ya baba yako lazima nitaukata huo mkono. Nyumba nzima Mungu atashughulika nayo. Sasa umewahi jiuliza Ikabodi baada ya kuzaliwa nini kilichomkuta? Umezaliwa kwenye nyumba ya Eli. Yoyote anayezaliwa kwenye nyumba ya Eli, kitu cha kwanza ambacho kitatokea, lazima hii laana ianze kuoperate katika maisha yake. Kwa upande wa baba wa nyumba ya Eli, yoyote aliyekuwa connected na upande wa baba wa nyumba ya Eli, lazima kwa namna yoyote awe connected na hii laana ambayo inaendelea katika nyumba ya Eli. Ndio maana utagundua ukichunguza maisha upande wa baba, mnafanana kama mapacha kwenye baadhi ya maeneo. Na mkikaa mkikutana, mkianza kusimuliana, unaambia ujue bwana mimi naumwa asthma, anakwambia hata mimi naumwa asthma. Kwa sababu gani? Kwa sababu yoyote aliyezaliwa katika hiyo nyumba, laana inapokuja haichagui mtu mmoja. Laana inapokuja inaanza kupiga generation nzima. Na Mungu alitaka kusambaratisha mbegu yote ya kuhani Eli. Kwa hiyo unaweza ukawa unafanya biashara na una juhudi za kufanya biashara, lakini kuna laana ambayo imesimama inasema yoyote atainuka kwenye eneo la biashara anaweza kaanza vizuri, lakini hatamaliza vizuri. Unashangaa una historia ya baba yako, wanasema alikuwa ana kampuni kubwa, alikuwa anamiliki resources nyingi, lakini ghafla mwishoni vitu vikaharibika. Na wewe unashangaa unaenda vizuri, lakini inafika season vitu vinaanza kuharibika.
Kwa sababu gani? Kwa sababu laana kama ilivyo baraka, laana inaweza ikahamishwa kutoka uzao mmoja kwenda uzao mwingine, na baraka zinaweza zikahamishwa kutoka uzao mmoja kwenda uzao mwingine. Kama vile uchungaji ulivyo kwenye ukoo, unaweza ukahamishwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Na hivyo hivyo laana nazo zinaweza zikahamishwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Na Mungu anatafuta mtu mmoja tu ambaye atasimama na kuomba kwa damu ya rehema kwa ajili ya kutengua hizo laana. Lakini kingine anasema katika nyumba ya Eli hata kwako mzee. Kwa maana yake ataki ya kwanza ambayo iliachiliwa kulingana na ile laana iliyotolewa kwenye familia ya Eli tunaita the spirit of premature death, roho ya mauti kabla ya wakati. Na nitakuonesha kibiblia hii roho ya mauti kabla ya wakati ilikuwa inakuja wakati gani. Maana yake sio kila anayekufa ni Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Kuna watu wametwaliwa na mauti. Bwana Yesu asifiwe. Sasa imagine uko kwenye familia ya Eli, alafu unaambia Mungu niongezee miaka na hujatengua laana. Wanakusubiria unapokaribia uzee. Nitakuonesha kwenye umri gani hao watu kwenye familia ya Eli walikuwa wanakufa na kitu kilichofanyika kwenye maisha ya hao watu. Kwa kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ufahamu, mlaana yoyote inapokuja inakuja na spiriti ambazo zinatumika kukamilisha ile laana iliyotamkwa. Hao walitamkiwa mauti, manake lazima kuwe kuna mauti ili hao watu wasifike uzee. Kwa ukifika pale umeanza kufanikiwa miaka 40, 45, miaka 50, Bwana kutoa. Alafu anasema huyu amekufa mzee, amekufa mzee miaka 50. Kuna ile nyumba hakuna namna kunaweza kuwa kuna mzee. Unajua kuna ukoo mwingine unaenda unakuta ni vijana tu. Unakuta watu wa makamo lakini wazee hawapo. Manake hiyo ni ishara katika ulimwengu wa roho ya kwamba kuna laana ambayo ina operate katika huo ukoo. Kuna mtu mmoja akawa ananisimulia akaniambia tarehe aliyokufa mama yake na mwezi na tarehe aliyokufa kaka yake na mwezi vinafanana. Yaani mama yake na kaka yake wote wamekufa tarehe moja. The same date. Na wamekufa wakiwa na umri unaofanana. Akafuatilia watu wanaotoka asili ya upande wa mama wote wamekufa umri kama mama yake. Hamna ambaye ana crossover. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sio kila kinachotokea kwenye maisha ya mtu ni mapenzi ya Mungu. Sasa nataka tuone namna hii laana ambayo iliachiliwa kwenye maisha ya kina Eli ilikuwa ina target majira gani. Neno la Mungu linasema, nawe utaliona teso la maskani yangu katika utajiri wote watakaopewa Israeli, wala nyumbani mwako hata kwako mzee milele. Hawa jamaa walikuwa wameitwa kuwa makuhani, lakini Mungu anasema japokuwa mmeitwa kuwa makuhani, hamtaziona baraka ambazo zinaendana na ukuhani. Ndio maana anawatamkia, anasema hivi, yule mtu wa Mungu akasema, nawe utaliona teso la maskani yangu. Maskani anayozungumzia hao watu walikuwa wanamtumikia Mungu kwenye madhabahu. Maana yake Mungu alichokuwa anazungumza, japokuwa wana uwito wa kuwa makuhani na japokuwa wanatakiwa kutumika madhabahuni, lakini hawataziona baraka za madhabahuni. Maana yake laana inapoanza kuoperate katika maisha ya mtu, unaweza ukawa unafanya kitu ambacho umeitiwa kufanya, unaweza ukawa unafanya kazi ambayo umeitiwa kufanya, lakini laana itachofanya itahakikisha unaona teso katika hilo eneo. Watahakikisha unaona teso. Makuhani wengine wa Israeli wote walikuwa wanafanikiwa, lakini ikija kuhani yoyote anayetoka katika nyumba ya Eli haruhusiwi kufanikiwa. Anatakiwa kuona teso kwenye eneo ambalo ameitiwa kufanya kazi. Mbona watumishi wengine wanafanikiwa? Mbona mimi niko pale pale? Kuna teso linaendelea katika ulimwengu wa roho.
Kwa kuna laana zingine zinakuacha ufanye unachotakiwa kufanya. Lakini wenyewe wanachoangalia, wanaangalia tu teso. Utaliona teso kwenye hilo eneo. Unafanya biashara, biashara inakufa, unaanza tena. Unafanya kazi, unafukuzwa hapo, unaenda sehemu nyingine unafukuzwa tena, unaenda sehemu nyingine unafukuzwa tena. Laana inasema ataliona teso. Maanake badala ya huyu mtu kuona baraka, ataanza kuona teso katika hilo eneo. Ukiona kuna eneo ambalo Mungu amekuitia na una uhakika juu ya hayo maono, lakini kila ukijitahidi hauoni baraka za Mungu, ujue kuna kitu katika ulimwengu wa roho, kuna nguvu ambayo inakinzana na baraka zako. Kuna mtu mmoja akaja kuniambia akasema, mtumishi wa Mungu, yani bwana mtumishi wa Mungu uniombee nipate kazi wanayolipa vizuri sana. Nikamuuliza, kwani hii kazi ambayo unafanya sasa hizi wanalipaje? Akaniambia wanalipa hela ndogo sana, kama milioni 2 hivi. Nikamwambia, umefanya muda gani? Akanieleza muda kama miaka 10. Nikamuuliza, katika hiyo miaka 10 una ardhi? Akasema sina. Katika hiyo miaka 10 umejenga? Akasema bado. Katika hiyo miaka 10 umefanya nini? Akaniambia ni mtumishi, hapa nilipo ninapokuambia bado unapanga. Kwa hiyo mimi nikaelewa kwamba anachopitia huyu mtu sio mshahara. Huyu mtu kuna teso katika ulimwengu wa roho ambalo linaendelea katika maisha yake. Japokuwa hicho anachofanya ndicho alichoitiwa kufanya, lakini katika kile kile anachopata haruhusiwi kufanikiwa. Na nikamuuliza, niambie watu ambao umefanya nao kazi. Akasema, mtumishi wa Mungu, mimi nashangaa kuna watu wako pale wanapata 500,000, nashangaa wananiambia nimejenga. Hao watu watakuwa na madili. Anasema hao watu watakuwa na madili hao. Kuna watu pale wanapata 700,000, nashangaa wananunua magari na nimeanza nao kazi, mtumishi wa Mungu. Nguvu yoyote ambayo inajifunua kama laana, wanaweza kwa kuruhusu ufanye ambacho unatakiwa kufanya, lakini hawatakuruhusu ufanikiwe kupitia hicho unachokifanya. Wanakuacha. Kwa hiyo hawa jamaa yoyote akiingia kwenye ukwani lazima ateseke. Yaani yoyote anayetoka kwenye familia ya Eli akienda kumtumikia Mungu lazima alione teso. Na sio kwamba analiona teso kwa sababu hajaitwa, ameitwa, lakini kuna laana imetamkwa kwenye lile eneo. Ndio maana hata wewe kuna sehemu unafikiria kuacha. Unasema sijaitwa kwenye hili eneo, mbona nimefanya miaka mingi sioni faida, mbona nimefanya miaka mingi sioni hatua. Unasema ngoja niache niende kwenye kitu kingine. Umelima nyanya zikatokea zile nyanya ndogo, ukaacha kwenye nyanya umekimbilia kwenye matikiti maji, akatokea kama ngumi ya mtoto. Sasa hizi unataka kukimbilia kwenda kushona, unataka kugombana na wateja. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kugombana na wateja. Na usipojua kama kuna laana utajaribisha kila namna ya kazi. Unachotakiwa kutafuta, nimeitiwa nini na kwa nini kwa hichi nilichoitiwa kifanikiwi? Lazima kuna nguvu ambayo inakinzana na mimi. Ninatakiwa niombe kinyume na hiyo nguvu ambayo inajifunua kama laana. Wakati ambapo utajua hili na utajua namna ya kuomba, utashangaa kwenye hilo hilo eneo uliokuwa na struggle, utashangaa umeanza kuona mafanikio. Unajua wanaweza akakuacha, wanasema huyu aingie tu kwenye ndoa, lakini teso ataliona. Alafu wanakupa Tyson. Wewe mwenyewe umeshajua kinachoendelea, kinachofuata. Wanakupa Tyson, ukiongea neno moja tu unazabwa kibao mpaka unaona nyota, maono yanafunguka, unaanza kuona nyota. Maono ambayo hujaiona, unaanza kuona nyota zinapita pita hivi. Sasa macho yangu ya kiroho yamefunguka kibao hicho. Kuna mtu mmoja mpaka ikawa kawaida. Akaniambia baba, tena ni msichana. Akaniambia sasa yule jamaa saizi napigana naye. Nikamwambia kwa unafanya? Anasema namkata mitama hivi, mimi namvizia na yeye namkata mitama hivi. Nikamwambia huwa anaanguka, akasema anaenda chini. Nikamwambia acha hiyo, hiyo mbaya hiyo. Akasema tena ni saizi nimejiongeza naenda na kisu. Wanasema tuingia kwenye ndoa lakini utaona teso kwenye hilo eneo. Kuna nguvu ambazo zinamzuia mtu kufanya alichoitiwa, alafu kuna nguvu zinakuruhusu ufanye ulichoitiwa lakini huoni baraka kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa umeitiwa kufanya kazi nzuri na kazi umepata, lakini kwenye hiyo hiyo kazi kila siku unaomba ruhusa, unaumwa magonjwa. Kuna mtu akaniambia, akasema mtumishi wa Mungu, nina ruhusa 20. Nikamwambia kwa hiyo bosi wako amesemaje? Bosi amesema bwana anitaki tena. Yaani kila siku kukiwa kuna safari ya kupata per diem lazima aumwe. Inakuja kifua ambacho hakieleweki, kinambana, anasema siwezi kwenda kazi, naomba ruhusa. Yule bosi wake akamvumilia, akamvumilia, baadaye akaona too much, akasema ngoja nibadilishe mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa angalia kwenye hilo eneo ambalo una Mungu amekuitia kama sehemu ya baraka ya kazi ya mikono, kuna teso au kuna enjoyment, kuna baraka ambazo unaziona. Muulize jirani yako, ila usubiria kujibu. Huwezi kuelewa Ijumaa amekutana na nini. Hata kuna ibada hatujamuona, huwezi kujua Ijumaa amekutana na nini. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, sasa ndio hiki kitu ambacho kilinishangaza sana. Anasema Katika utajiri wote watakaopewa Israeli, wala nyumbani mwako hata kwako mzee milele. Maana yake kumbe laana inapokuja kwenye familia, laana inapokuja kwenye ukoo, wakati mwingine inaweza kachagua nani wa kumpiga. Maana yake hii laana haikuwapiga Israeli wote, lakini ilichagua familia ya Eli. Anasema japokuwa Israeli nzima watapata utajiri, lakini katika familia ya Eli hawatauona utajiri, wao watauona umaskini katika maisha yao. Ndio maana unaweza ukashangaa mmezaliwa watu sita kwenye familia, lakini kuna mtu mmoja ambaye anateseka, wengine wote wanafanikiwa. Na wakiitisha vikao hawakusubiri, wakusubiri wakati una mchango. Hawakusubiri watu. Jamani, watu Mungu anawaona, hawakusubiri. Wakiitisha kao hawakusubiri. Wanasema tu kaka, tunakushauri, pokea ushauri wa mdogo wako. Kumbe ana hela. Sio wanasema tu pokea ushauri. Wanakushauri wakwambia jamaa ana shekeli huyu, ana mzigo. Pokea tu ushauri wa mdogo wako. Na naona neno alilotoa ni jema. Ukisema sasa mimi naona hivi, wanasema weka milioni 5 hapo. Unasema mimi nitawaombea, wanasema hapana, maombi pamoja na fedha. Kwa hawa jamaa kwenye familia yao hawaruhusi kuwa matajiri, lakini Israeli wote wanafanikiwa, lakini familia ya Eli wao wanatakiwa kuona teso. Ndio maana unaweza kuta kwenye familia zingine mzaliwa wa kwanza kwenye hiyo familia ndiye anayeteseka. Unashangaa huyo mzaliwa wa kwanza ndo muombaji, anafunga, anaomba sana, akimaliza kuomba njaa inauma, anasema mtumie hela maandazi. Wanasema sasa anaomba hivi afu hata hela maandazi hana. Wanaanza kukata tamaa kumtafuta Yesu. Lakini katika ulimwengu wa roho kuna kitu ambacho kinaendelea. Kuna laana ambazo zinaweza zikatafuta mtu mmoja katika familia, alafu ikakaa katika maisha ya huyo mtu mmoja, ikaharibu kila anachokifanya. Kuna mtu mmoja akawa ananiambia, anasema wadogo zake wote wamefanikiwa, wote wamefanikiwa, na wote vitu vyao vinaenda vizuri, ndoa inaenda vizuri, mahusiano yanaenda vizuri. Unajua kuna watu vitu vyote vinaenda vizuri, ukiwasikiliza vitu vyao vyote vinaenda vizuri. Ila aliyokuambia lazima uteseke kuna eneo moja, wanakudanganya. Kuna watu vitu vyao vyote vinaenda vizuri, mtu ana hela, ndoa nzuri, anasafiri, biashara imenoga. Na kuombea huyo mtu akawe wewe kwa jina la Yesu. Na kuombea huyo mtu akawe kwa jina la Yesu. Yaani ukigeukia huku una enjoy, ukigeukia huku una enjoy, ukigeukia huku una enjoy. Nasema ukawe wewe kwa jina la Yesu. Nasema ukawe wewe kwa jina la Yesu. Unajua kuna mtu mmoja alipoteseka amini. Anasema mtumishi anaongea kitu gani? Nikawe mimi kweli kwenye hii ndoa? Nikawe mimi kweli kwenye haya mahusiano? Huyu mtumishi anajua nimelia mara ngapi. Kwa hiyo kuna laana ambazo inaweza ikaenda ikapiga. Kuna mtu mmoja akana niambia, anasema wadogo zake wote wamefanikiwa, lakini yeye kila anachofanya akiendi, na ni mzaliwa wa kwanza. Akasema tena saizi hao wadogo zangu wote hawapokei simu. Ujue ukiwa hauna hela hata ukipiga simu ya kusalimia wanajua unaomba hela. Hata ukimwambia tu nakusalimia, wanakwambia malizia unachotaka kusema. Kuomba ni aibu ya kwanza, kunyimwa ni aibu ya pili. Yaani wakiona simu yako wanajua unachotaka kusema. Wanasema huyu tunamjua. Hata kama ni mtumishi una mafuta, una hela, wakiona simu yako wanajua huyu anataka kupiga mzinga huyu. Mafuta yanatakiwa kuwa na hela. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hawa jamaa, ila laana ilikuwa imebagua familia ya Eli, ndio inayotakiwa kuteseka. Ndio maana unaweza kuta kwenye ukoo, unashangaa ukoo ni tajiri sana, ni very powerful, lakini kuna familia moja kwenye huo ukoo ni maskini isivyo kawaida. Hauelewi shida ni nini. Na watu wote wanaozaliwa na huyo mama, wanaozaliwa na huyo baba, wote wanakuwa maskini kama yule baba na yule mama. Manake laana inaweza ikaloketi baadhi ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kinachonishangaza, anasema wala nyumbani mwako hata kwako mzee. Naomba tusome mstari wa 33. Neno la Mungu linasema, tena mtu wa kwako, nasoma SUV, ambaye sitamtenga na madhabahu yangu, atakuwa mtu wa kupofusha macho na kukuhuzunisha moyo. Tena wazao wako, tena wazao wote wa nyumba yako watakufa wapatapo kuwa watu wazima. Ndio hiki kitu ambacho nataka nione. Anasema watakufa wapatapo kuwa watu wazima. Maana yake laana katika ulimwengu wa roho inaweza ikamwacha mtu kwenye majira fulani, lakini inaweza ikamtarget mtu kwenye majira fulani. Bwana Yesu asifiwe. Inasema hawa watu watakufa wapatapo kuwa watu wazima. Ukisoma Biblia zingine inasema atakufa katika umri wa ustawi, flower age. Atakufa katika umri wa ustawi. Manake laana haina shida kama hujafika umri wa ustawi, wala haina shida, inasubiria. Inasubiria unapofika umri unaitwa umri wa kustawi, ndio hapo wanaanza kushughulika na vitu vyako. Anasema ole wake ajionaye amesimama, angalia asije akaanguka. Ukiona vitu vimeanza kufanikiwa, usimsahau Mungu, usijione umesimama. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni wisdom ambao Roho Mtakatifu anakupa. Ukiona vitu vinaenda, usijione umesimama, ndio kipindi ambacho unatakiwa kumkumbuka Mungu. Hawa watu neno la Mungu linasema wanatakiwa kufa katika umri wa kustawi. Maanake kipindi ambacho vitu vyao vinafunguka, vitu vinapoanza kufanikiwa, vitu vinapoanza kuonesha nuru, ndio kipindi ambapo mauti inatokea. Katika kila maisha ya mwanadamu kuna season ambayo tunaita season ya kujiliwa. Inavyofika season ya kujiliwa, kila unachogusa kwako kinafanikiwa. Lakini hii laana inasema itavofika wakati wa kujiliwa ndio kipindi ambapo hii laana ina manifest. Kwa hiyo inaweza ikatulia kimya tu. Kama uendeshi Range Rover wala hawana shida. Uendeshi Range Rover 0 km wala hawana shida. Siku utaposema nimenunua Range Rover ndio utajua kwamba walikuwa wanasubiria muda, umri wa ustawi. Walikuwa wanasubiria umri wa ustawi. Kila mtu kuna season ambayo inaitwa season ya kustawi, na kuna laana ambazo zinakuja kwenye season ya kustawi. Kipindi ambacho umefanikiwa sana, unashangaa macho hayaoni. Wewe shida nini? Bado kijana mdogo, ukienda kupima wanakwambia kisukari. TV huwezi kuangalia, gari huwezi kuendesha. Umri wa ustawi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna laana ambazo zina target, kuna majira ambayo mtu anatakiwa kufanikiwa, ambao majira mtu anatakiwa kuona neema ya Mungu. Wana target kwenye hiyo area. Kuna mtu mmoja akaniambia, mtumishi wa Mungu, nilichoharibu nilivyoamua kujenga nyumba. Akaniambia umri wake na ile nyumba aliyojenga. Akasema yani nilipoanza kujenga ile nyumba ndo nimeharibu kila kitu. Anasema uchumi wote umepigwa. Maana yake walikuwa wanasubiria kwenye majira ya kustawi, kwenye eneo la kumiliki ardhi, kwenye eneo la kujenga. Wanasema huyu atavoinuka tu kujenga na kumiliki ardhi ndo atajua kama kuna hii laana ambayo ina operate. Kwa katika kipindi ambacho unafanikiwa ndo kipindi ambacho unatakiwa kumkumbuka Mungu, ndo kipindi ambacho unatakiwa kuomba, ndo kipindi ambacho unatakiwa kufunga, ndo kipindi ambacho unatakiwa kutoa sadaka. Sio kipindi ambacho unatakiwa kusema niko busy, biashara yangu ni kubwa sana, siwezi kwenda kanisani. Umri wa ustawi. Ndio maana utagundua kwenye familia yenu au kwenye ukoo wenu kuna watu walikuwa na nguvu sana na walivyoanza kunyanyuka tu wakapotezwa. Wengine kwa magonjwa, wengine mauti kabla wakati, wengine biashara zao zikaharibika walivyoanza kuchomoza, wengine ni kwenye utumishi, mafuta yalivyoanza kumiminika kwao, nyota ilivyoanza kung'aa wakazimishwa. Umri wa ustawi. Maana laana inaweza ikatulia kimya, inasubiria kwenye majira fulani. Inasema huyu hatuna shida naye, mbona saizi bado V8 hajanunua? Akinunua tu V8 kajichanganya. Kuna mtu mmoja akasema, nilitoa mfano kwenye Morning Bell ya Jumatano nadhani au Jumanne. Kuna mtu mmoja alinunua V8, alipopandisha mguu tu kwenye ile V8, stroke hapo hapo. Mpaka leo hajawahi endesha ile gari na ameiuza, anajitibia stroke. Alifanikiwa. Na ile laana ilikuwa inasubiria. Inasema haina shida. Akiendesha hiyo saizi haina shida. Wasubiria umri wa kustawi. Jamaa kanunua, ameagiza, imefika vizuri, anasema tu ngoja niendeshe kwa mara ya kwanza. Anaingiza tu mguu, stroke. Na mpaka leo hajairudi normal. Kwa hiyo watu wanaofahamu hii kanuni, huwezi kumwacha Mungu wakati wa kuinuka kwako. Huwezi kumwacha Mungu wakati wa neema yako. Huwezi kumwacha Mungu wakati wa kujiliwa kwako. Ndio kipindi ambacho unatakiwa kumpenda, unatakiwa kuwa karibu naye sana. Daudi akasema, watesi wangu ni wengi, maadui zangu ni wengi wanaonishambulia. Wewe unashangaa wanakuchekea tu, wanasema hongera, unasema kila mtu anakupa hongera. Hongera, anasema hongera, na usiku anachukua uzi na sindano. Ulali. Kuna mtu mmoja ana hela ila halali. Wanapiga sindano. Tani kuna mtu kamekaa na kinyago huko anachoma sindano kinyago tu, alafu vinatokea kwa ule mtu. Kana mkaanga kila siku halali. Hivi mtumishi wa Mungu, ujue na hela lakini silali. Nikamwambia niambie una kinachotokea. Kaonekana mtu mmoja ana kinyago anakichoma tu sindano. Yaani anasema usiku kucha ni vichomi mpaka asubuhi. Akiamka asubuhi vichomi vinamwachia. Halali. Na wewe kwa sababu unawapenda watu wanaokuchekea, unaona wanakuchekea kweli. Wengine cheko lao liko nje, ndani imejaa chuki, ndani imejaa wivu. Sasa bwana ujue nimefanya hivi hivi, anasema sawa, hamna shida. Ujue bwana nimepata promotion, anasema hamna shida. Hongera sana, anakuchekea. Ikifika usiku anafanya haki. Kwa hiyo hawa jamaa ilikuwa ikifika umri wa ustawi, lazima hao watu mauti kabla wakati tokee kwao. Ilikuwa ina target kuna majira fulani. Na mimi nakuombea kwa jina la Yesu, wakati wa kuinuka kwako hakuna kitu kitachokurudisha nyuma. Nasema wakati wa kuinuka kwako hakuna laana itakuondoa kwenye hiyo level. Nasema hakuna laana itakuondoa kwenye hiyo level kwa jina la Yesu Kristo.
Sasa nataka uone kitu ambacho kilitokea. Tumalizie. Fungua kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 22 mstari wa 16. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 22, tutaenda kusoma mstari wa 16 mpaka 19. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 22 mstari wa 16 mpaka 19. Tasoma neno la Bwana kama lilivyoandikwa. Neno la Mungu linasema, naye mfalme akasema, kufa utakufa Ahimeleki, wewe na jamaa yote ya baba yako. Kisha mfalme akawaambia askari walinzi waliosimama karibu naye, geukeni mkawaue au makuhani wa Bwana, kwa sababu mkono wao upamoja na Daudi, na kwa sababu walijua ya kuwa amekimbia, wasiniarifu. Lakini watumishi wa mfalme walikataa kunyoosha mkono na kuangukia makuhani wa Bwana. Basi mfalme akamwambia Doegi, geuka wewe ukawaangukia au makuhani. Basi Doegi Mwedomu akageuka akawaangukia makuhani, akawaua siku ile watu 85 wenye kuvaa naivera ya kitani. Kisha akaupiga Nobu, mji wa makuhani, kwa makali ya upanga, wanaume na wanawake, watoto na wanyonyao, na ng'ombe na punda na kondoo. Sasa nataka nikuoneshe hii laana, kitu ambacho kilienda kufanyika baada ya miaka kupita, baada ya vizazi kupita. Unaweza ukadhani kwamba hii laana iliondoka ikawa kimya. Neno la Mungu linasema Sauli akiwa mfalme, ikatokea tu sababu ndogo. Ikatokea Daudi pamoja na wanajeshi wake walipita wakala mikate ya hekaluni, ile mikate ya maonyesho ambayo inakaa hekaluni. Wakapita wakala, na walipomaliza kula, kuna kuhani mmoja anaitwa Ahimeleki akachukua upanga wa Goliath akampa Daudi. Alipompa Daudi, kipindi hicho Daudi alikuwa na vita na Sauli. Akaamuru Sauli askari wake waende kuua makuhani wote katika mji wa Nobu. Wale maaskari wakakataa, lakini kuna mtu mmoja anaitwa Doegi Mwedomu akaenda akaua makuhani 85 kwa upanga. Inasema watoto nao wakauliwa, wanyonyao nao wakauliwa, hadi vitu walivyokuwa na vimiliki, kondoo, punda, ng'ombe, vyote vikauliwa. Sasa kitu ambacho unatakiwa kufahamu, kukiwa kuna laana ambayo inafuatilia, itahakikisha inatengeneza kisa cha kukamilisha hiyo laana. Kwa makuhani waliona shida iliyotokea ni kumpa Daudi upanga wa Goliath, lakini katika ulimwengu wa roho kulikuwa kuna laana ambayo lazima itengeneze kisa ili hao makuhani waondoke katika ule mji kwa mauti ya damu. Hawaruhusiwi kusurvive. Kwa hiyo laana inapotokea kwenye maisha ya mtu inaweza kukutengenezea sababu ambayo ukiangalia unaona ndio sababu ya mimi kitu kutokea. Lakini hiyo sababu ni kisa ambacho kimetengenezwa katika ulimwengu wa roho kuhakikisha ile laana inakamilishwa. Wengine inaweza kawa kisa wanachotengeneza ni gari unayoitumia. Wanasema usiku atapokatisha tu pale Moshono akutana na lori uso kwa uso. Wanasema huyu amekufa kwa ajali. Asio ajali iliyomuondoa, ni laana iliyosababisha ajali ndio iliyomuondoa. Wanatengeneza scenario, wanatengeneza kisa cha kukamilisha ile laana. Unasema rafiki yangu amenidhulumu, baada tukiwa tumefanikiwa tumefanya biashara pamoja, na shangaa amenidhulumu. Kukudhulumu ni kisa ambacho kimetengenezwa. Hizo fedha zinatakiwa kuondoka katika mikono yako. Kwa hawa jamaa wakiwa wamekaa, sijui walikuwa wako madhabahuni wanaabudu, sijui walikuwa wanaomba. Kuna huyu jamaa anaitwa Doegi Mwedomu akachukua upanga. Laana yoyote katika ulimwengu wa roho ina tabia ya kutengeneza system ya watu wataoikamilisha hiyo laana. Inaweza ikatengeneza system ya watu wenye nguvu ambao wako kwenye utawala. Inaweza ikatengeneza system ya watu wanaotumika na nguvu za giza kuhakikisha wanakamilisha kile ambacho kinatakiwa kukamilishwa. Unaweza ukamlaumu sana huyu Doegi Mwedomu, lakini Doegi Mwedomu na Sauli ilikuwa ni sehemu ya kukamilisha ile laana iliyotamkwa kwenye maisha ya wale makuhani. Unaweza ukamlaumu sana huyu aliyekuja kuharibu mahusiano yako, kila siku anakufanya ulie. Shida sio yeye, anatumika kukamilisha, kuhakikisha unapata disappointment. Unajua kuna watu kwenye mahusiano usiku furahi, yaani wanahakikisha wanaleta mtu ambaye atahakikisha unalia. Yaani haipiti wiki angalau ulia hata mara mbili. Nimeelewa kwa hicho kicheko, nimeelewa. Nimeelewa kwamba unaelewa hii jambo hili. Kwa hicho kicheko nimeelewa kwamba unaelewa hii jambo. Unaweza ukawa na kila kitu. Unaweza ukawa na magari, unaweza ukawa na nyumba, lakini wanahakikisha kwenye eneo la mahusiano anakaa kwenye 5 star house lakini analia. Anakaa kwenye 5 star hotel analilia huko ndani. Wanatengeneza mazingira ya kuhakikisha watu wanaonyanyuka kuja kwenye maisha yako Wanakuja kwa ajili ya kukamilisha ile laana iliyotamkwa kwako. Kwa hiyo ukiona bad people, watu wabaya wanakuja kwako, unatakiwa utafute ni kitu gani kinawaleta. Kabla hujapambana nao watu, tafuta ni nguvu gani inaowaleta kwako. Wewe haiwezekani. Kuna mtu mmoja viwanja vitatu, cha kwanza amenunua bondeni, ameenda kuangalia baada ya mvua amekuta kimekatwa katikati. Haya, akaenda kiwanja cha pili kanunua cha mtu, na yule mtu ana hati zote hadi ana title deed. Kiwanja cha tatu kawalipa matapeli, wamekimbia na hela. Manake hao watu walikuwa wanatumika kukamilisha ile laana iliyotamkwa kwako. Ukijua hii kanuni, sio mara zote utapigana vita na watu, utapigana vita na ile nguvu inayowaleta watu waliobeba uharibifu kwako. Wewe hujaiona kuna nguvu inaleta matapeli tu. Naomba hela kidogo hapo. Alafu na kwa sababu ni mgumu wa kutoa sadaka inabidi iondoke kwa namna nyingine. Kwa sababu ni mgumu wa kutoa sadaka Mungu inabidi aiondoe kwa namna nyingine. Zinaondoka kama milioni 20 hivi, alafu ulibania tu milioni 1 kutoa sadaka na zinazidi kuondoka. Sasa kwa nini hizi zinaisha? Unaelewa? Na sio kwamba ukutoa tu, ulianza kuongea yule pastor mwenye kipara atakuwa anataka ajipige pamba, ndio maana anataka si umeona anapopendeza? Itakuwa ndo huu mzigo wetu unaotoa. Wewe yule haiwezekani, yule pastor mwenye kipara yule namfahamu kama teke alikuwa ngai vile. Sasa inang'aa kwa neema ya Mungu jamani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wataki hata ung'ae kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa huyu Doegi Mwedom na Sauli walikuwa ni watu ambao wametumwa kukamilisha ile assignment ya laana ambayo imetamkwa kwenye maisha ya watu. Ilipita muda mrefu, lakini system ya laana ina tabia ya kurithisha kinachotakiwa kufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale makuhani, alipona kuhani mmoja tu, walichinjwa wote. Na yamkini hao makuhani walikuwa katika umri wa kustawi. Na neno la Mungu linasema hadi vyote walivyokuwa navyo vilichinjwa. Ndio unaweza ukatambua nguvu iliyopo katika laana. Mji wote wa makuhani wakahakikisha wamechinja makuhani wote. Sasa unajiuliza wale watoto wanyonyao walikosa nini? Wale watoto wadogo waliochinjwa walikosa nini? Laana inapokuja haina kuonea huruma mtu, inapita kwa yoyote aliyehusika kwa hiyo familia, hata kama ni mtoto, kama ni mkubwa, kama ni mdogo, inapita. As long as ni mbegu ya Eli inatakiwa kuondoka kwa upanga. Kuna dada mmoja aliteseka sana kwa eneo la mahusiano kama miaka 6 hivi, pata kuomba na huyo dada. Nilipoomba naye, kuna mzimu wa bibi ukasema, huyu kwao kuna laana, sisi wala hatuna shida na mali zake, mbona mali tumemwachia huku mnako tuingilia ni kwa kwetu. Nikamwambia ehe, mmefanya nini? Wakasema huyu anaruhusiwa kupata mali nyingi, lakini haruhusiwi kuenjoy ndoa. Akao nikamuuliza ehe, huwa mnafanya nini? Akasema tunamletea walevi, tunamletea waume za watu, tunamletea watu wahuni. Na nikasema hao watu wahuni wanafanya nini? Akasema yani hapo unapoona moyo wake wote unavuja damu. We mtumishi, kama una macho ya kiroho angalia tu, ananiambia angalia. Moyo wake wote uko nyanga nyanga. Ni kweli anaendesha gari zuri, anaishi nyumba nzuri, lakini ikija kwenye eneo la ndoa, yani hataki hata kulisikia, limejaa majonzi. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, wewe uko salama? Usisubirie jibu, lakini huwezi kujua kwenye hilo eneo. Anaweka kibubu kila siku, anavunja kibubu. Kibubu kinavunjwa, afu anaenda kuvunja hadi vibubu vya siku hizi kuna vibubu vingi, anavunja hadi vile vya benki, kila kibubu kinavunjwa. Anasema mwaka huu nataka niweke akiba, saving ya hatari. Mwezi wa kwanza fresh. Mwezi wa tatu linatokea jambo, vibubu havina budi kuvunjika. Wanaelewa, wanaocheka wanaelewa mambo ya vibubu, wanaelewa. Kuna watu hawaruhusiwi hata kuweka akiba. Akiweka akiba kuna kitu kinatokea kuhakikisha ile akiba inaondoka. Wiki ijayo tutakuwa na maombi ya kutengua kila laana ambayo ina operate kwenye maisha yetu. Mwaka huu lazima kieleweke. Bwana Yesu asifiwe. Simama hapo ulipo.